Watani hao wametoa uzi wao, umeuona kwanza?
Kinachowaponza ni kutaka kuiangalia hii.
Kuiangalia
Yaani wao wanapotengeneza jezi zao wanaiwaza jezi hii ya Simba. Ndio maana wanapozidi kuboronga, hapo ndo wanapoboronga. Wanatengeneza jezi zao, wanawaza jezi ya Simba, yani waipite ubora jezi ya Simba.
kwamba Simba ndo kioo.
Yaani ndio kitu kinachowakosti. Na ndio maana wanaboronga, wanatutolea zile jezi za ambayo ile moja imefanana na kiroba cha Kagera Sugar cha sukari, ile jezi ile.
Kiroba hiki hiki.
Yani ipo kama pembe nne hivi, square mita 400, yani pembe za mraba zile. Yani 20 kwa 20.
20.
Box.
Mandala yo mkorofi bana.
Yani ukivaa ile jezi limekaa box hivi kama nini kiwanja cha nini cha Mzenga, kiwanja cha Mzenga kimekaa hivi. 20 kwa kimekaa hivi.
Mambo yako hayo.
Yaani jezi Yanga ikaa hivi inakaa hivi kama bango. Ya sasa haueleweki, wamevaa gadi wanajilinda na nini hatujui. Yaani jezi Yanga ina gadi imekaa hivi. Inajilinda hivyo anatembea, umeona? Ukiangalia nyingine matikiti maji. Sasa tufanye nini? Yote hii ni kwa sababu kulinganisha jezi ya Simba na wao, kutaka kuipita ubora. Jayrutty kati ya wao hapa. Diadora akafanya kazi. Na mimi nampongeza sana Sheria Ngowi. Nampongeza kwa kuwaacha. Yule Sheria Ngowi kwa anatuumiza sana sisi, mimi nakwambia ukweli. Nampongeza kwa kuwaacha wale mabwana. Huyu Sheria Ngowi ndo kasababisha wao wapate kiburi kila msimu kupata jezi bora. Huyu Sheria Ngowi yeye ndo kasababisha kila msimu wao waongee. Sheria Ngowi kuondoka tu, Yanga wanaumbuka kwenye upande wa jezi. Sisi tumefurahi sana. Mimi binafsi nimeenjoy. Tena sio nimeenjoy tu, nimeenjoy sana, nimefurahi. Na siri, labda nikupe siri. Nikupe siri rahisi au nikupe siri nzuri usiojua.
Hiyo sio siri tena.
Siri nakupa.
Unafichua siri.
Au niseme nitumie neno la kitaalamu. Nikupe exclusive news.
Sawa.
Simba tuna mpango. Simba tuna nini? Simba tuna mpango. Huu msimu huu tuna mpango, jezi za msimu ujao Diadora pale aongezee katika management yake. Kuna mtu tumuweke pale. Kuna mtu tumuongezee pale ubunifu.
Kwenye design
Sheria Ngowi tumuweke kwenye designer. Tumuongezee pale. Bado sisi hatujaridhika, bado.
kwamba hata akitaka kumrudisha
Tunataka tumuweke katika designer wetu, tumuongezee pale Sheria Ngowi. Katika management ya Diadora tutamsafirisha sisi kwa gharama zetu. Sisi tutatumia gharama zetu sisi, tutatumia uwezo wetu sisi, sisi ndo tutahangaika sisi kwenda kumsafirisha Sheria Ngowi, kumpeleka Diadora akatengeneze jezi,
akadesign pale
akadesign. Tunaenda kuongeza nguvu mpya. Tunataka ubora uendelee na jezi za Simba. Leo hii mashabiki wa Simba tuna enjoy Mandala ndani SME Samboy.
kwa sababu ya jezi tu.
Samboy. Tayari yani hapa Samboy. Yaani kivaa jezi za Simba tu Samboy.
Ngoja tuwe mic kwanza.
Ona shughuli kwanza. Dundo chini hapo. Mzigo umeona?
Umewaka mwanangu.
Umeona? Yaani ukivaa jezi za Simba HB tayari. Yaani ni HB hapa nilivyo. Ukivaa jezi ya Simba tu HB. Kama mwanamke anakuwa beautiful. Unajua wale wanawake wazuri wazuri. Ukivaa kama mwanamke. Jezi ya Yanga ukivaa ushazeeka muda huo una mvi. Yaani ukivaa jezi ya Yanga tayari una mvi kichwani, umezeeka. Na ndio maana tunamuomba. Au ndio maana tunatangazia, au tunakupanga exclusive news kwamba msimu ujao katika management ya Diadora tunataka tumtie nani? Tumtie pale Sheria Ngowi.
Pamoja na ukali huu mliokuwa nao.
Bado tunataka tutoe jezi ya kidunia. Sheria Ngowi tunataka tumtie pale katika management ile. Tumuone. Huu ni ubora wa Simba. Tunataka tukimbize kuanzia jezi. Unapongelea Simba bora, bora kuanzia kikosi, mashabiki, jezi.
Lakini Mandala, hatujauona uzi wa Simba na unatamba ndugu yangu.
Nini?
Hatujauona uzi wa Simba wa kimataifa unatamba.
Sisi Simba hatuwezi kutoa kazi mbovu. Simba sisi hatuwezi kutoa kazi mbovu. Yaani sisi Simba hata tukiamua, yaani jezi alizozitoa Yanga za jezi zao zile. Sisi tuamue hata tukacheza na jezi za mazoezi klabu bingwa bado tumewashinda kwa ubora wa jezi. Hizi jezi za Yanga zilizotoka hizi, zile zile wavae, alafu sisi tutumie jezi za mazoezi. Tukacheze uwanjani klabu bingwa bado tumewazidi kwa ubora kwa jezi. Msimu huu bado siri nakupa Jayrutty jezi anakuja kutoa, nyinyi mtakuja kushangaa waandishi. Nyinyi hapa tutawavalisha jezi za Simba wote.
Tutatoa nembo yale mambo ya sijui nini ya matangazo tutatoa kwa sababu mna kampuni zenu.
Na nembo mtatoa?
Tutatolea kwa ajili nyinyi waandishi jezi zenu special. Kwa sababu ni jezi bora kali na nyinyi waandishi mnapenda vitu vizuri. Simba tutatoa jezi kali, kwa hiyo tutatoa logo zile, huyu Fabi avae, uvae, kila mtu avae jezi za Simba tunavalisha.
Na mimi tena.
Ah, wewe nao uvae, wote mvae jezi za Simba. Jezi.
Awe handsome boy.
Awe Samboi, Fabi si mnene, Fabi si huyu. Sasa akivaa jezi za Simba anakuwa mwembamba. Anakuwa modo hadi HB. Anarudi hivi anajoea hapa.
Anakuwa modo kama wawekea mstatili.
HB anarudi hivi anajoea. Hakuna jezi ya Simba, muona wote wavaa jezi za blues. Unaonekana. Unaonekana, muone ile bonge, muone bonge alivyo kama mwembamba. Yaani ukivaa jezi ya Simba kama mena kwa mwembamba, unakuwa hivyo unapungua. Umeona? Hauwezi siku tutolea jezi ambayo jezi moja haieleweki siku ya mita 700, si siku ya mita ngapi kiwanja cha unatengeneza si kiwanja. Hawezi kutetea jezi sisi ya matikiti maji. Umeona bwana? Kwa sisi wana Simba tuna enjoy.
Nimefurahi.
Tunajiandaa kwa ajili ya mechi Jumapili.
Jumapili.
Tunaenda kumpiga Petro de Luanda, tunaenda kumkanya, hata tunaenda kumuonya. Tunajua ni bora hii timu, si ya kawaida. Tunajua rekodi yake, sisi tunayo. Hii timu msimu miwili nyuma ilishacheza kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya nusu finali, hajafungwa mechi yoyote. Mechi ya mwisho anafungwa na mechi ya kutolewa. Tunajua rekodi yake. Na tunajua Esperance Tunisia tunajua ni bora. Wamechukua misimu minne klabu bingwa. Umeelewa vizuri? Tunawajua vizuri. Rekodi zao sisi tunazo. Wamechukua 71, wamechukua 94, 2011, 2018 klabu bingwa. Tunawajua vizuri. FIFA World Cup wamecheza karibia mara tatu, tunawajua. Lakini kwa ubora wa Simba, kwa uwezo wa Simba, sisi Simba ndio kuchukua ubingwa.
Simba ya Pantev hiyo.
Siri nikupe. Nikupe siri. Tumepokea ofa kutoka Man City. Sikiliza.
Nakusikia.
Tumepokea ofa kutoka Man City. Sisi hapa Simba ofa tumepokea kutoka Man City.
Man City ya England hiyo au wapi?
Man City wanamtaka Morris Ibrahim.
Ah.
Si Fabi unabisha. Acha kubisha.
Man City ipi Mandala?
Mandala.
Man City Fabi usibishe.
Ya Pep Guardiola hii.
Nisikilize. Man City wanamtaka Morris Ibrahim. Tukawaambia kama mnamtaka Morris Ibrahim, kama mnamtaka Morris Ibrahim, mtupe Haaland na bilioni 3.
Ah, Mandala.
Kama kifungashio.
Mandala tutakupiga bwana.
Nisikilize, usibishe Fabi. Simba ni timu yenye thamani kubwa duniani. Mnaidharau Simba kwa sababu ndio hivyo. Usikasirike, wewe kokotee.
Ndio.
Tupo kwenye interview.
Nifungie ndugu yangu.
Wewe kokotee.
Upendo huo.
Upendo mkubwa huo.
Kwa juu, kwa juu hivi.
Upate content au sio? Hivi unawekaje?
Hivi hapa, hiki hapa kinakaa hapa.
Alafu tunachomeka hapa.
Inabidi ujifunze zikazi.
Tunaendelea na shughuli yetu. Hii habari kubwa dunia inatakiwa ijue.
Ah, Mandala.
Habari hii inatakiwa dunia ijue.
Mandala bana watakupiga wenzio.
Man City wanamtaka Morris Ibrahim. Uongozi wa Simba tumepokea proposal kutoka Man City Uingereza. Wanamtaka Morris Ibrahim. Tukawaambia Man City thamani ya Morris Ibrahim mtupe Mbappe na bilioni 3.3. Tuwape. Kama hamna
Mbappe tena.
Mbappe.
nani na mnanichanganya. Nani huyu?